Ahmedally, afisa habari wa Simba, anakuambia tumempiga mchawi pamoja na paka wake. Sijui ni nini hasa akimaanisha, lakini ndio kitu ambacho ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya dakika 90 za mchezo kuweza kutamatika. Ni Singida Black Stars ambao walikuwa nyumbani katika uwanja wa Liti mkoani Singida wakiwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba. Dakika 90 zimetamatika, Simba akifanikiwa kuanza maandalizi ya kurejea jijini Dar es Salaam, mkononi akiwa na alama tatu muhimu ambazo anaondoka nazo kutoka Singida na kumwacha mwenyeji akiwa patupo bila chochote, hata alama moja kwa Singida Black Stars imeshindikana. Moja kati ya mechi ambazo zilikuwa ni tough game, mechi ambazo zilikuwa na ushindani mkubwa, mechi ambazo zimetawaliwa na faulo za maana kwa pande zote mbili. Ukiona faulo zinachezwa ujue kuna ushindani mkubwa ambao ulikuwa unaonesha kwa pande zote mbili. Hivyo mambo yamekuwa mengi zaidi, lakini mwisho wa siku mnyama Simba kupitia goli zuri ambalo limefungwa na Fabrice Luamba Ngoma ambalo limepigwa na Jean Charles Ahoua kupitia kona na kupitia kichwa cha Fabrice Luamba Ngoma akaweza kuzamisha mpira kambani, na dakika 90 hadi zinatamatika ndilo goli pekee ambalo limewafanya Simba wawe na furaha kuendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na kubwa zaidi kuendelea kujikusanyia pointi wakifikisha pointi 40 hadi hivi sasa. Hadi sasa kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba wamedondosha alama 5 wakipoteza pointi 3 mbele ya Yanga, lakini wakiweza kudondosha alama 2 mbele ya Coastal Union wanamangushi kwa sare ya 2-2, na hivyo hadi hivi sasa mambo yamewaendea vizuri mara baada ya kupoteza hiyo michezo. Unaitazama Simba kwa jicho la aina gani chini ya kocha Fadlu Davids? Performance ya wachezaji kwa upande wako ilikuwaje? Tujuze, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.